Sinai Day, Sinai Day inapendeza. Sinai Day, Sinai Day inapendeza. Inapendeza, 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 inapendeza leo.
Yanawezekana palipo Roho, yanawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana palipo Roho, yanawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana palipo Roho, yanawezekana. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wetu uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Baba, ni wakati mwingine ambao mtumishi wako nimesimama nami niseme na kanisa lako. Baba, ninaomba unitumie kama chombo nikanena na kanisa lako Bwana. Baba, kanipa maneno yale ulioniandalia ili niseme na watu wako Bwana, sio maneno ya kutoka kwangu. Nataka wewe ufundishe, wewe useme na watu wako, wewe uongee na watu wako. Karibu Bwana Yesu, tawala mahali hapa Bwana, sema na watu wako Baba mbinguni, sema na kila moja, tufundishe Baba katika nyakati hizi za ukingoni mwa dunia, tusaidie kuelewa, tusaidie kufahamu. Baba, kabariki neno lako, taka kwenda kuleta mahali hapa. Piga vigelegele kwa Bwana. Hebu mshangilie Bwana, hebu mshangilie Bwana, hebu mshangilie Bwana, hebu mshangilie Bwana. Yeye yule jana na hata milele. Haleluya, haleluya. Baba Mtakatifu wa Mungu, tuanze kukaa. Tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Basi ni wakati mzuri wa kwenda kujifunza neno la Mungu. Nafikiri tuna neno ambalo linaendelea. Wewe fulani nakupenda. Esa wewe unapendwa. Sasa hapana wewe. Hapana, hatujui anampenda nani anamchukia nani. Hakujionyesha na mama ni mama wa ajabu sana. Anapenda watoto wake wote. Kwa hiyo sisi ndio tukawa tunaulizana, oh anakupenda wewe, oh anampenda nani? Sio nafanya ndivyo tufanye tuishi na watoto wetu hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwapende wote. Tusiwachukie, tusiwabague, tusiwanyanyaze. Mama hata hiyo chakula aligawa sawa. Swala la kusaidia chakula miaka nyuma ilikuwa si kawaida. Watu wanamwaga chakula pamoja, wanakula pamoja. Lakini mama yetu kila mtoto alikuwa sahani yake anasaidia. Na kipimo chake, naambia fulani, fulani mgeni, hata wageni tuko 20 ndani, sahani zinaleta 20 pale. Anasaidia mama yetu. Kila mmoja. Mimi sijajifunza kula pamoja, sikuwahi maishani mwangu. Kutoka watoto wangu mpaka leo hii. Yaani kusevia, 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 kusevia. Mama ndiye atufundishe mzee mnamuona hapa ndani. Kusevia. Kwa hiyo yeye alituweka sawa, tuwaweke sawa, tuwapende wote. Niwaambie kitu. Unapofanya vibaya kwa mzazi unabeba laana. Kwa sababu unapomtendea vibaya mzazi wewe mtoto, kuna watoto ambao wanachukia wazazi wao, kuna watoto ambao wanadharau wazazi wao, kuna watoto ambao wapenda wazazi wao. Unabeba laana, unakopa. Jina la Bwana libarikiwe. Unapokopa utalipwa, utalipwa baadaye. Utakapozaa watoto wako na wajukuu zako, wako watakaokimbia baadaye, wako ambao watakujali. Kumbuka ulifanya nini kwa wazazi wako? Ulimtendea nini baba yako na mama yako? Je, uliwapenda au uliwachukia? Kwa hiyo itakuja, utalipwa wewe mshahara wa baadaye, na utaanza kulia na kuomboleza. Kwa nini sikumpenda mamangu? Kumbe nilifanya video amekuja kwangu, nimeweza kutendea haya. Waheshimuni wazazi wenu, wapendeni wazazi wenu, msiwachukie. Wapendeni ndugu zenu, msiwachukie. Jina la Bwana libarikiwe. Mwapende. Sijakwambia kwamba umpende aseme twende kwa mganga ndio umpende. Ah ah, hiyo ndio. Sikwambia, nikwambia neno baya. Au twende tukaroge umpende? Ah, sasa huo sio upendo huo. Huo sio upendo wa wewe, sio upendo wa Mungu. Tunataka upendo wa kibiblia, upendo wa kimungu. Upendo wa kusababisha ukamwone Mungu, ukafika katika enzi ya Baba. Huo ndio upendo. Lakini kwambia hilo namshauri. Hapana mama, si kitu kama hicho, hapana. Neno la Mungu linakataa. Maana huyu ni mwalimu, ni kiongozi. Mama umesema unampenda Mungu, wewe umeokoka. Lazima uwakilishe ujumbe wa Mungu. Lazima uwe sababu watu kumjua Mungu. Lazima ufundishe watu. Lazima ufundishe wazazi hata kama hajaokoka. Ni mama yako, usimtukane, usimbeze, usimdharau, mfundishe, msaidie ili ajifunze ajue kweli.
Na Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo tuwapende wazazi wetu, tusiwachukie. Hata kama anashiriki mambo ya kiganga ni mzazi wako, lakini endelea kumfundisha na kumwombea na kusugua goti kwa Mungu ili Mungu amtengeneze, ambadilishe. Kwa hiyo tuwapende ndugu zetu, tusiwachukie, na nyinyi watoto msiwachukie wazazi. Sasa mnaweza kushangaa, utakuta mtu labda ana mke anachukia ndugu za mume wake. Anapochukia ndugu zako, huyo mwanamke ni hasara. Ni hasara, huna mwanamke. Kwa nini unachukia ndugu zako? Mwanamke lazima afanye nini? Apende vyote. Jina Bwana libarikiwe. Apende. Kuna wanaume hasa na baba na mama na wazazi wako, anakuambia labda usiende kwa wazazi, na wewe unakubali sema kweli ananiambia maana huyo sio mtu mzuri, ni mbaya. Kwa nini anawachukia ndugu zako? Kwa nini akutenganisha ndugu zako? Mtu anakutenganisha na babako sema kweli umesema kweli. Huyo ni pepo, ni adui, ni mharibifu. Hatujifunza hiyo. Biblia inasema upendo wa wengi utapoa siku za mwisho. Tambueni nyakati na majira. Unapobadilika kwa dharau wewe ndugu, ujue kwamba ni nyakati, ni majira yametimia, yamekaribia, kwamba wewe utatengana na ndugu zako na wazazi wako, utawakimbia wazazi wako, utawaogopa wazazi wako. Ukiwaogopa wazazi wako, nani atakayewasaidia? Unawakimbia. Dunia sasa imeharibika. Dunia imeharibika. Watu wanakimbia wazazi. Namshukuru mimi baba yangu hapa, Bishop Kalinga, Mungu ambariki. Bwana atamlipa kazi yake. Sisi tulikuwa tumepangana kwamba sasa wifi yetu mmoja atupangia kama sasa na tunaweka ratiba. Rusi dada yangu yuko kule Rukwa, mfanyakazi wa ardhi, ni sasa mstaafu. Ndivyo tufanye, tuishi na watoto wetu hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwapende wote, tusiwachukie, tusiwabague, tusiwanyanyaze. Niwaambie kitu, unapofanya vibaya kwa mzazi unabeba laana. Kwa sababu unapomtendea vibaya mzazi, wewe mtoto, kuna watoto ambao wanakimbia wazazi wao, kuna watoto ambao wanadharau wazazi wao, kuna watoto ambao hawapendi wazazi wao. Unabeba laana, unakopa. Jina la Bwana libarikiwe. Unapokopa utalipwa, utalipwa baadaye. Utakapozaa watoto wako na wajukuu zako, wako watakaokimbia baadaye, wako ambao watakujali. Kumbuka ulifanya nini kwa wazazi wako? Ulimtendea nini babako na mama yako? Je, uliwapenda au uliwachukia? Kwa hiyo itakuja, utalipwa wewe mshahara baadaye, na utaanza kulia na kuomboleza. Kwa nini sikumpenda mamangu? Kumbe nilifanya video amekuja kwangu, nimeweza kutendea haya. Waheshimuni wazazi wenu, wapendeni wazazi wenu, msiwachukie. Wapendeni ndugu zenu, msiwachukie. Jina la Bwana libarikiwe. Mwapende. Sijakwambia kwamba umpende aseme twende kwa mganga ndio umpende. Hiyo no. Sikwambia, nikwambia neno baya. Au twende tukaroge umpende? Sasa huo sio upendo huo. Huo sio upendo wa wewe, sio upendo wa Mungu. Tunataka upendo wa Kibiblia, upendo wa Kimungu. Upendo wa kusababisha ukamwona Mungu, ukafika katika enzi ya Baba. Huo ndio upendo. Lakini kwambia hilo namshauri. Hapana mama, si kitu kama hicho, hapana. Neno la Mungu linakataa. Maana sasa mnaweza kushangaa. Utakuta mtu labda ana mke anachukia ndugu za mume wake. Anapochukia ndugu zako, huyo mwanamke ni hasara. Ni hasara, huna mwanamke. Kwa nini anachukia ndugu zako? Mwanamke lazima afanye nini? Apende vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Apende. Kuna wanaume hasa na baba na mama na wazazi wako, anakuambia labda usiende kwa wazazi, na wewe unakubali sema kweli ananiambia hapana, huyo sio mtu mzuri, ni mbaya. Kwa nini anawachukia ndugu zako? Kwa nini akutenganisha ndugu zako? Mtu anakutenganisha na babako sema kweli umesema kweli. Huyo ni pepo, ni adui, ni mharibifu. Hatujifunza hiyo. Biblia inasema upendo wa wengi utapoa siku za mwisho. Tambueni nyakati na majira. Unapobadilika kwa dharau wewe ndugu, ujue kwamba ni nyakati, ni majira yametimia, yamekaribia, kwamba wewe utatengana na ndugu zako na wazazi wako, utawakimbia wazazi wako, utawaogopa wazazi wako. Ukiwaogopa wazazi wako na majira kwa mafunzo kuisha, Yesu aliwabariki. Atakukuta unasema watu unabeza watu, kufanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu, wewe unabeza watu, unanyonga watu moyoni. Ni mwakilishi wa Mungu kusema haya maneno. Sijajileta, sio yangu, hajatoka kichwani, sijaandika Biblia mimi, sikuitunga Biblia, Ni maandiko, ni Biblia ya Mungu inasema, sio mimi nasema. Unapomtukana mtendakazi pamoja na mimi, unatukana mimi. Ukimtukana katibu wangu, unanitukana mimi. Ukimtukana mwenyekiti wangu, umemtukana mimi na umemtukana Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hapendi hata watumishi wa Mungu watende kazi. Siwezi kusimama kwa mchungaji nikatenda pasipo wasaidizi. Lazima nina wasaidizi, lazima na wazee wa kanisa, lazima na viongozi, lazima na makatibu, lazima na watenda kazi. Siwezi nikatenda kazi peke yangu. Natenda pamoja na watumishi wa Mungu. Lakini kama wewe umekosa upendo kiasi cha kutukana watumishi wa Mungu kwa sema, kwa nini wanasema, kwa nini wanaongea? Ninawatunza hazina, ni lazima niwe nao, ni wajibu wao kwamba niwe viongozi kama hao. Hao ndio wasaidizi katika kutenda kazi. Siwezi kutenda kazi peke yangu. Unapowatukana hao unatukana Mungu. Kwamba utabeba, utajibu mbele za Mungu. Utatoa hesabu ya maneno uliyosema. Utatoa kiburi cha wadharau na kuwanyanyasa wanaposimama, tufanye hivi. Wewe unabeza, unanyonga midomo. Siku moja utanyonga mdomo wako, utakuta mdomo huko. Wakati unanyonga wale watumishi wa Mungu wanaotenda kazi, utakuta mdomo wako huko. Acheni kiburi. Iweni na upendo. Pendaneni, pendaneni. Asiwepo kumsema mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Tusiwanyanyase wageni, tuwapende wageni. Safari mbinguni hakuna mgeni. Sisi wote ni wenyeji. Kanisa ndio maana mlango umefunguliwa. Sisi wote ni nyumbani. Hapa sioni mgeni, hapa si mgeni. Hapa ni nyumbani, wote wameingia ni nyumbani. Ni nyumbani kwao. Kwa hiyo kanisa inakusanya kila mtu. Ni nyumbani kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuwapende wageni, tusiwadharau wageni, tusiwachukie wageni, tuwaheshimu, tuwapende, tukae nao, tuongee nao, tuseme nao. Yako walionayo watatufundisha, yako tulinayo watajifunza. Kwani sisi hao ni ndugu zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na upendo. Ninafundisha kuhusu upendo. Neno kuu ni upendo. Tuwe na upendo, tupendane. Tupendane wote, sisi ni jamii moja, ni wamoja, tuko kwa pamoja, sisi ni ndugu, ni rafiki na ndugu tena ndugu zaidi. Kwa sababu leo na kesho, sasa mimi nimepata shida hapa, nafikia hapo mnaniacha, au yule kapata shida tunamwacha. Sisi ndio wa kwanza kumsaidia, maana ndugu yetu, maana ni rafiki yetu. Sisi ni wana ndugu, tuwe na upendo katika kanisa. Sipendi kusikia kwamba huyu anamteta fulani. Au pale wewe safari nyingine ukiona mtu anateta teta, anakaa vikao vya kuteta, niletee. Na nikikuta kama umekaa hapo, nitakuja kusambaratisha. Kabisa. Sije kunichukia, utanichukia kwa mchungaji mbaya. Bora niwe mbaya, nikusaidie nikwambie kweli kwa maana Mungu mbinguni. Siku zimekwisha. Badilika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wenzetu wameteketea huko, wanaulizana, hawajui ni nani amechoma moto, umetokea wapi? Moto ni Mungu mwenyewe. Ameushusha moto. Maana inasemekana kwamba hata wenyewe kule walianza kujisifu, kusifiana. Oh, wenye tajiri sana, Mungu hayupo. Mungu ni nani bwana? Sisi ni matajiri sana, sisi tumefanya nini na nini? Wakasifia wakasifia na Mungu akasema, ah, ngoja niwafundishe. Kapeleka moto. Sasa wanajikuta na moto. Vitu vimeharibika, nyumba zimeungua, vitu magorofa yameteketea, ardhi imeungua, miti imeungua, vitu vya kila namna vimeungua. Hebu niambie. Leo tuna kanisani? Hapana, leo twende. Tunakwenda. Huyo ni Mungu gani unamwabudu? Mungu gani unakuta message unaambizana na mtu? Pepo agent. Angalieni sana. Kuna watu wengine watakuwa maajenti makanisani. Wameweka urafiki, wanatumia na message kwamba leo twende kanisani, leo hatuendi. Leo kuna kazi gani? Leo kuna kazi hatuendi. Tuwe na upendo, tupendane. Kuna watu wanachukia kwa watumishi, watenda kazi pamoja na wachungaji, watenda kazi pamoja na watumishi. Akiwa amesimama mtumishi wa Mungu anasema anamchukia. Ho, fulani ni mbaya sana, ubaya wake ni nini? Hata Musa alikuwa na wasaidizi. Hata Musa alipewa na wasaidizi za Mungu. Kwanza sura ya 4 mstari wa 11 13 kusoma.
Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 11.
Sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13. Twende.
Amina. Neno la Bwana linasema, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana.
Yes.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na upendo lake limekamilika ndani yetu.
Amen.
Katika hili tu tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Amina.
Amina.
Wapenzi, tupendane. Tukipendana Mungu kaa ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwe na upendo. Siku za mwisho watu watajitenga na imani. Watakimbia neno la Mungu, watakimbia wasisikilize. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Watakimbia kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hata kujivuna kwa namna hiyo kwamba eti unalala nyumbani kwa uwezi kwenda kanisani kwa sababu mvua imenyesha. Lakini Biblia inasema ukisoma katika Amosi ile mstari wa ngapi ile? Ukisoma katika Amosi anasema kwamba siku za mwisho Biblia maandiko yatatoweka, neno la Mungu litatoweka. Kutakuwa na njaa, haitakuwa njaa ya kukosa chakula, itakuwa ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Neno la Mungu litapotea, haitakuwa potea. Sasa utakumbuka hata neno ulikuwa unalikimbia, unavuta masuku unalala, hutaki ibadani, kwenye vipindi hutaki, unaenda kwa vipindi unavyotaka, kwa masaa unataka, uko nyumbani kwako, unajifunza nyumbani kwako. Wewe huna chako hata kimoja. Wanasema siku zote, nasema uhai wa mwanadamu sio wako, uhai wa mwanadamu ni wa Mungu. Vyote ndivyo navyo vya Mungu. Mungu akiambia nyamaza, nitanyamaza. Kimya. Mungu akiniambia ondoka, nitaondoka. Si wapitaji na wageni na wasafiri hapa duniani. Badilika. Tuko kwenye madunia. Kuna siku neno la Mungu utakimbia. Ndipo utakumbuka kwamba si neno, si maandiko soma wapi nani? Huyo ni Biblia imeondoka, haipo tena. Siku za mwisho. Kimbieni Yesu. Acheni kukimbia neno la Mungu. Mkimbilieni Yesu. Mwamini Yesu. Mpokeeni Yesu. Mtumikieni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Soma tena Yohana wa kwanza. Yohana ile sura ya 16, sura ya 3 mstari wa 16. Pia anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Jamani, furaha jinsi gani kwamba Mungu alitupenda sisi akamtoa mwana wake wa pekee ili aje duniani kutuokoa. Hatuoni furaha hiyo, hatuoni upendo huo kwamba Mungu anatupenda, lakini tunamkimbia Yesu, tunakimbia neno la Mungu. Vipindi mpaka usukumwe, mpaka usemwe, mpaka uhubiriwe, mpaka uulizwe kwamba kwa nini unaenda vipindi. Mwogopeni Mungu, siku zimeisha. Hizi ni dalili za kurudi kwa Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tubadilike. Yesu ametuokoa ni kwa huruma za Mungu. Tuna uzuri gani? Kwa sisi ni wazuri zaidi ya wazungu ambao wameungua, ambao vitu vimeungua. Tuna uzuri gani? Tunajua sisi Tanzania inakuja nini kwetu? Pigo gani inakuja kwetu? Badilika. Badilika, mkimbilie Yesu. Mshike Yesu, shika neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu soma tena.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Bwana linasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mstari wa pili, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hutaki kumtolea Mungu, hutaki kufuata haki kama Kumbukumbu la Torati ilivyosema, kama Malaki ilivyosema, hutaki kutenda kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anakushangaa unapolalamika kwamba mimi sifanikiwi, mimi sibarikiwi. Ni lazima usifanikiwe, usibarikiwe, kwa sababu umtolee Mungu unaiba mali ya Mungu na uibia Mungu. Anasema katika Malaki, mnasema tunakuibia kwa namna gani? Anasema mnaniibia malimbuko na mafungu ya 10, hamnitolei, mnaniibia. Wewe ni mwizi kama mwizi mwingine, wewe ni jambazi kama jambazi mwingine. Unawasema majambazi, unawasema waizi, wakati wewe mwenyewe ni mwizi na mwibia Mungu. Afu unalalamika Mungu anibariki, anakubariki kwa nini? Afu unasema nampenda Mungu. Jamani, huo ni upendo. Hili somo tunaendelea nalo, nimesema kwa mwaka huu tutaendelea mpaka mwisho. Lazima watu watoe ushuhuda Mungu alichowatendea, wakifuata maagizo ya Mungu katika Kumbukumbu la Torati kama jinsi alivyosema, watu watatoa ushuhuda Mungu atakachowatendea kwa mwaka huu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumpe nani?
Utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya.
Asifiwe.
Takiwa tuweze kubarikiwa katika hiyo. Amina. Tuna mgeni hapa mbele, najua macho yameona tayari kwamba tuna mtu ambaye hatunaye siku zote. Ni nani basi? Sasa tunahitaji atusalimie, na mimi niseme kabla ya kumsimamisha kwamba tuna bahati. Tuna bahati. Ushuhuda wake ni wa ajabu sana. Yaani ametoka mbali sana, alafu amekuja, wakati amekuja kitu alichoshughulika nacho ametoa unabii. Wakati ametoa unabii nimeshangaa sana. Na yeye ameshangaa kwa nini yuko hapa, kwa sababu ataeleza yeye ametoka mbali sana. Ameacha makanisa, ameshangaa tu amedondoka hapa. Takiwa tuweze kubarikiwa. Naomba nimsimamishe. Ni mchungaji.
Sinai Day, Sinai Day inapendeza.
Karibu mchungaji.
Sinai Day, Sinai Day inapendeza. Inapendeza, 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 inapendeza leo.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama una amani, naomba mpigie mkono. Naomba nijitambulishe kwa majina yangu matatu. Naitwa Furaha Elisa Pallangyo, nimeokoka, nampenda Yesu. Ila la mchungaji amesema mchungaji Kalinga ni wadhifa fulani hivi, cheo fulani hivi, ambapo wakati mwingine unapojitambulisha, mimi kama mimi huwa si nani sana. Bwana sio sana. Nafikiri kama umeelewa. Lakini namtumikia Mungu, ni mchungaji msaidizi, natumika na kanisa la FPC toka na miaka 15.